Siku au miaka ya hivi karibuni tunaona vijana wengi wakiwa wanahitimu vyuo. Hapa tu ninapozungumza na wewe, wanachuo wapo kwenye mitihani yao ya kumaliza muhula huu tuseme, mitihani ya UE wanasema wanamaliza wengine mwaka wa tatu sasa hivi, wengine mwaka wa nne wanamaliza, na muda mchache ujao tutapokea kundi kubwa la watu ambao wanatoka vyuo vikuu wanakuja sasa na vyuo vingine vya kati wanakuja sasa mtaani kwa ajili ya kuanza shughuli zao za maisha, kwa maana ya kwamba kuanza sasa kutafuta kazi na wengine kujiendeleza katika masuala mbalimbali. Lakini tunashuhudia malalamiko yamekuwa ni mengi, sio tu Tanzania, Afrika, dunia kwa ujumla, watu wakilalamika wakisema kwamba tunasoma lakini mwisho wa siku hatupati kazi. Lakini kuna wengine wanasoma na wanamaliza wanapata kazi. Shida inakuja wapi hapa? Vyeti walivyonavyo havikidhi, elimu walioipata haikidhi, ama ujuzi unaohitajika zaidi. Kwa tutakuja kutazama, tutapima, tutaona kipi ni kipi hapa, na kama utakuwa na jambo na wewe baadaye unaweza kuungana sisi ili uweze kutupa mchango wako kutokana na mada ambayo tunajadili kwa siku ya leo. Nipo na Amosi Kamukulu, tutakwenda kuzungumza naye mengi zaidi. Mtaalamu wetu yuko hapa ndani kwa asubuhi ya leo. Tutakwenda kujua vingi zaidi ambavyo tutakwenda kuzungumza naye. Habari ya asubuhi, Amosi?
Salama, habari ya kazi?
Salama tu, bila shaka uko vizuri kabisa.
Ya, namshukuru Mungu niko salama.
Sawa, wakati nimekuuliza kidogo pale off camera namna ambavyo occupation yako na profession zako zile zikawa nyingi kidogo, nikasema ah, acha mimi nibase kwanza kwenye jina afu vingine hivi nikuachie mwenyewe umpe nafasi mtazamaji aweze kufahamu vizuri.
Okay, Amos Kamukulu, mimi ni mwanasheria kitaaluma na occupation yangu ninafanya consultants kwenye upande wa urasimishaji biashara na lakini pia ni speaker, huwa nasimama kama MC, lakini pia wanazungumza kwenye mihadhara ya vijana na bado pia ni mwandishi. Nime publish kitabu kimoja kwa sasa. Yeah, kinaitwa A New Graduate in Town. An Ultimate Solution for Post Campus Life, lakini nipo njiani pia kupublish vitabu vingine.
Ilikuwaje ukashawishika? Kwanza nikijaribu kuangalia unavyovifanya kama vile haviendani. Uandishi, wanasheria, masuala ya consultants ni kama vitu fulani hivi ambavyo viko tofauti tofauti sana. Ilikuwaje ikawa hivyo?
Anyway, ninadhani naweza kusema kwamba kuna vitu vitatu hapo vinahusika. Kuna taaluma, kuna passion na kuna ujuzi. Taaluma ni mwanasheria na ndani ya taaluma pia nika develop ujuzi, kwa maana kwamba nimejifunza sheria za biashara, za urasimishaji wa biashara, ndo nikapata na ujuzi baadaye wa kuanza kuwasaidia watu kurasimisha biashara. Lakini passion, napenda sana kuzungumza, napenda kuongea. Kwa hiyo passion ile ikanipa kazi za MC, ikanipa kazi za kuwa mzungumzaji pia kwenye mihadhara na mtu anayekuwa ni mzungumzaji pia ana kitu cha kuandika pia. Kwa hiyo nikajikuta pia nimeanza kuwa mwandishi wa naandika makala, naandika vitabu pia. Yeah, kwa ufupi ni hivyo.
Sawa, umezungumza hapo na umezungumza kuhusu ujuzi hapo, nimesikia neno kuhusu ujuzi, na tunachokizungumza sisi pia tuko mbali sana hicho. Masuala mazima haya ya vyeti vya elimu hii ya kawaida na masuala mazima pia ya ujuzi wa vitendo ambao watu wanakuwa nao. Ukijaribu kutazama kwa sasa katika soko letu sisi la ajira ambayo tunalo, bila shaka ushasikia malalamiko ya vijana wengi wakizungumza kwamba hatuna ajira, tunasoma, hatuna ajira. Ukijaribu kutazama kwa haraka tu, shida inakuwa wapi hasa? Wamesoma, wana vyeti wanavyo, lakini changamoto kubwa inakuwa ni nini hasa? Vyeti vyao havikidhi ama wana shida gani?
Yeah, changamoto kubwa ni naweza kusema na sio kama naweza nikasema ni takwimu ambazo zipo. Yeah, World Bank wanasema kwamba changamoto kubwa ya ajira kwa upande wa Afrika ni kitu kinachoitwa skills mismatch, kwamba taaluma walizonazo hazijawapa skills zinazohitajika kwenye soko la ajira. Kwa hiyo utakuta mtu ana taaluma ame qualify ama amefuzu taaluma fulani, lakini kila alichokisoma darasani hakikumwandaa kwenda kukitumia ama kwenda kuongeza value, kuongeza thamani kwenye soko la ajira. Kwa hiyo unakutana na mwanafunzi wengi wanao apply kazi, utakuta anakwambia Labda nina degree ya mass communication and journalism kutoka labda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini mwajiri hataki hicho. Mwajiri anataka kujua umeendesha vipindi vingapi labda vya redio ama vya TV. Una uzoefu wa vipindi vingapi, kwa sababu hicho ndio kinapima ujuzi wako. Kwa hiyo wana taaluma lakini bado hawajaandaliwa kuwa na ujuzi unaohitajika kwenye soko la ajira, kwa sababu mwajiri anahitaji matokeo. Waajiri wanahitaji matokeo na matokeo yanatokana na ujuzi, hayatatokana na kile ambacho hayatatokana na kile cheti. Ndio.
Hawa vijana wakiwa wanasoma, wanaingia kwenye mfumo huu wa elimu, unategemea elimu ndio iwaandae iwapike kwenye huo ujuzi ambao wewe wanaosema. Tutawalaumu wao, tutawalaumu ambao wanaandaa hiyo mifumo ya elimu ambayo haina ujuzi ndani yake?
Okay, pengine labda hatuna haja ya kulaumu, lakini pia ninaweza kukiri wazi kwamba mifumo haijitoshelezi kumwandaa mhitimu au mwanafunzi kuweza kuwa mshindani mzuri kwenye soko la ajira. Lakini pia nadhani na yeye pia ana nafasi kama ameshaona sasa mfumo uko hivyo na tunajaribu, sio mambo ambayo yameanza leo, tunajaribu kuzungumza, watu wanazungumza mara kwa mara, mifumo yetu haimwandai mtu kuajirika vizuri. Kwa pia na mwanafunzi ana nafasi ya kujiandaa kikamilifu kabla hajaingia sokoni, kabla hajaingia kwenye soko la ajira, kwa maana kwamba kuna baadhi ya skills ambazo hatojifunza darasani. Kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi afanye jitihada yeye binafsi kuanza kufahamu atakapotoka pale namna gani anaweza kuiweka taaluma yake sokoni na akakubalika. Kwa kuna vitu ambavyo huenda hasijifunze darasani, na huenda hata kama mifumo ya elimu ikibadilika, yamkini hata isiweze kukava kila kitu ambacho anakihitaji. Kwa mwisho wa siku pia jitihada binafsi zinahitajika. Yeah, hamna mtu atakuja kufundisha time management darasani, ila ni lifestyle ambayo unatakiwa kuijenga we mwenyewe. Hamna mtu atakuja kufundisha productivity. Ni kitu ambacho inabidi ujifunze we mwenyewe kwa namna unavyoishi katika vitu vidogo vidogo unavyovifanya kila siku. Vinaweza vikakufundisha namna unaweza ukawa mtu productive, namna unaweza ukawa ni mtu unayeweza kusimamia muda wako vizuri. Unaweza ukawa na mbinu za mawasiliano na vinginevyo. Lakini ni vitu ambavyo inabidi sasa waambiwe, wavijue, yamkini pia wengine hawafahamu. Yeah.
Kuna kijana mmoja mimi ninamfahamu alipata nafasi, baki kamtengenezea mazingira mazuri, akaenda kusoma kwenye nchi fulani hapa duniani. Ameenda kule, amesoma miaka 3, amemaliza, amerudi. Amefika hapa Tanzania, wale watu ambao hii kozi ambayo ameisoma of course ipo hata hapa Tanzania, lakini yeye alienda kwenda kusoma nje, lakini hajasumbuka hata kupata kazi. Na sio kwamba amefanya kazi labda sehemu, no, amemaliza tu akaja hapa na vyeti vyake Tanzania, akafika akaenda kuomba kazi sehemu mbili tatu, tena ikafika wakati mpaka akawa anamgombania kabisa, anakuta ana sehemu kama tatu ambazo inabidi akae kwa makini achague niende wapi hapa, nichague niende sehemu A, sehemu B, sehemu C. Lakini wakati huo kuna vijana ambao wana ujuzi kama wa kwake au wana elimu kama ya kwake, lakini ni kama hawaonekani hivi. Tumeshusha thamani elimu yetu, ni kwamba tunashindwa kuiamini sasa kwamba haiandai watu ambao sio bora.
Ya, lazima tukiri kwamba elimu yetu ina changamoto. Tuna elimu ambayo kwa kiasi kikubwa, kwa kiwango kikubwa inamwandaa mtu kinadharia, imejaa theory nyingi. Ni taaluma chache sana ambazo angalau watu wakihitimu wanapata muda wa ziada wa kufanya elimu yao kwa vitendo. Utaona wanasheria wanakuwa na mwaka mmoja wa kusoma wanasheria kwa vitendo. Unaona madaktari angalau wana hiyo fursa. Na taaluma nyingine chache, lakini zilizo nyingi akishamaliza masomo ya chuo kikuu ama chuo, kama anasoma diploma amemaliza na anatarajia sasa kuanza kuomba kazi, hapati ule muda wa kuingia kufundishwa kwa vitendo. Kwa sasa nchi zingine wameweza kuincorporate huo mfumo ambapo mtu ama mwanafunzi anapokuwa anasoma anapata nafasi pia ya kufanya mambo mengi kwa vitendo. Kwa hiyo hata akiingia kwenye soko la ajira anakuwa hahangaiki kwa sababu kuna vitu vingi amekwisha kuvifanya kwa vitendo. Kwa kama mtu ametokea kwenye chuo ama kwenye nchi ambayo imeshaweka mfumo wake vizuri, obviously hawezi kupata changamoto ya ajira.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa uzoefu wako ambao unao mpaka hivi sasa, kwa mfano tuna assume labda upo wewe ni msimamizi labda wa taasisi fulani au labda wa kituo fulani ambacho kinahitaji labda wafanyakazi labda watatu wanne kwenye kitengo fulani. Utatazama nini hasa wewe kama wewe kwenye kitengo chochote kile ambacho utataka kuajiri watu, kipi hasa ambacho utakuwa unaangalia?
Yeah, kitu kikubwa ambacho nitakiangalia kwanza ni huyu mtu napotaka kumwajiri ni kitu gani cha ziada ambacho ataleta kwenye taasisi ambacho anaweza kusababisha. Na niseme hivi, nimepata fursa ya kushiriki kwenye recruitment processes, labda mchakato wa kuajiri. Kwa sasa pia nilisahau kusema hapo awali, nafanya kazi na NGO pia, na kwa nafasi yangu kuna wakati CV za watu ama application zikitumwa napata nafasi ya kuziona kabla hawajafika hata kwenye interview.
Ah, okay.
Sasa sometimes unaona application ya mtu mpaka unamuonea huruma. Hata namna ya uandishi wa email iliyotuma hiyo application unagundua hapo bado kuna kazi. Kama tu yeye hawezi kucommunicate, at least hata anapotuma maombi ya kazi anashindwa kuwasili, uwasilishaji wake wenyewe unakuambia kwamba huyu hata ripoti hataweza kuiandaa. Kama umempa jukumu na anatakiwa kuandaa ripoti, unagundua kabisa huyu hata ripoti itakuwa ni changamoto kuiandaa. Sasa unagundua hapo tayari kuna ukosefu wa communication skills ya na vitu vingi sana. Unaona pia I mean, unagundua pia professionalism inapungua, weledi unapungua. Kwa sasa sisi, mimi kama ningelikuwa ni mwajiri, kitu ambacho nakiangalia ni kwamba okay, watu wote wana vyeti, kwa nataka kuangalia kitu cha tofauti ambacho kinamweka huyu mtu apart from the rest, kinamtofautisha na wengine, ambacho akija nacho kinaenda kuongeza thamani kwenye taasisi. Kwa mfano, nakupa mfano mmoja tu. Unataka kuajiri mhasibu na nafasi ya kazi ya uhasibu, alafu ametuma application watu wawili. Unaangalia mmoja amesema mimi nina shahada ya uhasibu kutoka inaitwaje taasisi ya inaitwa Institute of Accountants, ndio? Ana shahada, lakini mwingine ana diploma ya uhasibu, lakini anakuambia pia kwenye skills za ziada alizonazo anajua QuickBooks, anajua kutumia Excel, anajua kutumia Power BI. Hizo zote ni software ambazo zinahitajika sana kwenye taaluma ya uhasibu. Wewe unamchukua nani katika hao wawili?
Mwenye diploma.
Ni bora umchukue mwenye diploma kwa sababu pamoja na kwamba elimu yake iko chini ukilinganisha na huyu mwenye shahada, lakini tayari huyu mtu anamiliki ujuzi ambao ndio tunaoutaka kwenye soko la ajira. Yeah, mwajiri haendi kulipa degree, anataka alipe ujuzi ulionao. Na kwa sababu ya ujuzi pia inawezekana hata usitake kutafuta ajira pia kama una ujuzi wako unaojitosheleza. Kwa sababu sasa hivi pia uhalisia wa mambo unavyobadilika ni kwamba ujuzi unaweza ukamwajiri mtu bila hata yeye mwenyewe kuajiriwa. Yes.
Ni ujuzi gani ambao unaweza
Yaani mtu anaweza akawa na ujuzi, let's say kuna watu, mfano mtu ana ujuzi wa kuandika business proposal. Unaweza ukajibrand na ukaamua kutengeneza ajira yako mwenyewe. Una ujuzi wa graphic design. Hiyo tayari ni ajira. Lakini siku hizi kuna kitu inaitwa freelancing. Watu wanakuwa ma freelancer, mtu anakuwa anaweza kutoa huduma zake akiwa nyumbani, hahitaji kuwa ofisini, anaweza kufanya kazi akiwa popote kwa kutumia ujuzi alionao. Anyway, mimi nimejitambulisha hapo awali kwamba ninafanya consultancy. Hiyo consultancy ni part time, sio kwamba nimeajiriwa kufanya hiyo kazi. Kazi ninayofanya kwa mwajiri wangu ni tofauti kabisa. Lakini consultancy ni kazi ambayo nafanya kama kazi yangu ya ziada. Lakini imetokana na ujuzi ambao nimeujenga kwa takriban miaka 8 sasa tangu nimehitimu chuo na nikaanza kufanya hiyo kazi. Nimeendelea kujifunza mwenyewe, sometimes kuna kukosea, lakini wakati huo ujuzi unakuwa, na mwisho wa siku nikaona okay, hiki ni kitu ambacho naweza nikakifanya rasmi kama consultants business, tofauti na ajira nayoifanya. Yeah.
Wengi kwenye swala zima la kufanikiwa kimaisha wanasema kwamba ajira ina nafasi kubwa sana, kwa maana ya hawaipi kipaumbele sana. Wengi wanaamini kwenye ujuzi ambao umeusema, na wakati mwingine hata kwenye kipaji labda mtu ambacho anacho ndo ujuzi pia unaingiliaga umo umo pia.
Wanaamini huko wakiamini kwamba hizi ajira ambazo watu wanazipambania hazina nguvu sana kumfanikisha mtu. Sasa tuje kwenye uhalisia kati ya ujuzi na hizi ajira ambazo zipo ambazo zinagombaniwa na watu wengi sana. Kipi hasa ambacho labda mtu labda anaweza anatazama sasa hivi ana ujuzi lakini pia ana cheti chake ambacho ujuzi alionao ni tofauti na kile ambacho amekisomea, ambacho anaweza kukifanya vizuri zaidi kwenye ujuzi ni tofauti na kile ambacho amekisomea. Huyu anatakiwa aende wapi? Wakati huo ukumbuke pia amestruggle labda miaka 3, kasoma miaka 3 kwenye kitu fulani, labda uhasibu, lakini ujuzi alionao anatamani kufanya kitu tofauti na uhasibu. Pressure ya wazazi, pressure ya watu ambao wanamzunguka, anaweza kweli akaenda kukabili kwenda kustruggle kwenye ujuzi wake na akaacha kile ambacho amekisomea?
Okay, mi kwanza sipuuzi moja kwa moja nafasi ya ajira, sitaipuuza moja kwa moja kwa sababu na yenyewe ina mchango wake, kwa sababu pia kwenye ajira mtu ndo atajifunza pia na skills zingine za kumanage taasisi, usimamizi wa taasisi. Lakini pia ninakiri wazi kwamba ajira peke yake haiwezi ikamfanya mtu atimize ndoto zake. Yes, kwa sababu kwanza mwajiri naye yupo kwenye biashara yake. Anapokuajiri ujue kwamba yupo kwenye biashara.
Ili wewe upate mpaka yeye apate kwanza.
Anatakiwa maximize profit at your own cost, at your cost. Kwa hiyo usitarajie kwamba atakutajirisha, huo ndio kweli. Lakini pia uhalisia pia unaonesha kwamba hamna mtu anaweza kutajirika ama akatimiza ndoto zake kwa kutegemea ajira moja ama chanzo kimoja cha kipato. Kwa hiyo hata mtu ambaye yupo kwenye ajira bado naye ana changamoto ya kuhakikisha anatengeneza ajira nyingine ikiwezekana. Sio tu kutafuta ajira inayolipa zaidi, inawezekana hiyo isimsaidie, kwa sababu unaweza ukatoka kwenye ajira inayokulipa 800,000 ukapata ajira inayokulipa milioni 1, bado hujafanikiwa, bado hujatoboa. Maisha yanadai zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na vyanzo vingi sana vya mapato. Sasa kwenye kuwa na vyanzo vingi vya mapato ndio inakuja umuhimu wa skills. Okay? Kwamba ninafanya kazi mahali fulani, lakini na ujuzi fulani ambao naweza nikautengenezea kitu, ikawa ni biashara ama ikawa ni kazi nyingine ya pembeni ikaniingizia fedha. Lakini pia nina passion fulani, nadhani na yenyewe nikiwekea mazingira inaweza ikazalisha chanzo kingine cha mapato. Labda nina kipaji fulani ambacho na chenyewe nikikiweka sokoni na yenyewe itakuwa ni mkondo mwingine wa kipato. Kwa hiyo ukiunganisha mikondo yote hiyo tayari angalau unaanza kupata uhuru wa kifedha. Kwa sababu unapata cha msingi ni kwamba unakuwa serious na vile vyanzo vyote vya mapato vinakuwa vinaweza kutengeneza kipato kizuri.
Sawa. Kuna kitu kimoja sasa ambacho nimekisikia watu wengi wakilalamikia sana kwa watu ambao wanakwenda kuomba kazi au kutafuta kazi kwenye mataasisi haya. Hawa watu ambao ni fresh from school kama hivyo wana graduate mwaka huu, wanakwenda kuomba kazi, wanakutana na changamoto moja ambayo ni ngumu kwao kuikabili. Mwajiri anakwambia tunataka mtu ambaye at least ana uzoefu kidogo wa miaka fulani kwenye kazi na ametoka kazi, ametoka chuoni muda huo huo. Changamoto kama hiyo wanatakiwa waikabili vipi? Kwamba wakiwa wanasoma wafanye watafute kazi ya kufanya wakati ule, ama wanatafuta na wakati huo ni ngumu kwa mtu kuchukua wakati bado huna cheti labda huna nini. Hiyo changamoto hiyo wanaikabili vipi?
Yeah, kwanza nikiri kwamba ni changamoto kubwa na sometimes huwa inakera. Yeah, huwa inakera pia kwa sababu anaupata wapi ujuzi sasa kama unataka ujuzi wa miaka 5 na ndo amehitimu? Si umpe nafasi kwanza apate huo ujuzi wa miaka 3, 5. Lakini nadhani pia kuna mbadala wake unaweza ukasaidia. Naweza nikasuggest vitu viwili ama vitatu. Moja, ninashauri sana wanafunzi watumie sana nafasi ile nafasi ya field ile anapokuwa anafanya fields. Ile na yenyewe ni sehemu ya kutafuta uzoefu na kujenga ujuzi. Kwa hiyo kama amesoma miaka 3 na hiyo na kila mwaka amekuwa anafanya fields, kama ni mwezi mmoja au miwili, maana yake anaweza kujumlisha ama kujumuisha ile miezi aliyofanya fields ikajenga kipindi fulani cha uzoefu wake. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni anapohitimu anaweza akaamua kujitolea. Kujitolea hakuna changamoto sana, hamna mtu atakuuliza ujuzi wakati unataka uzoefu wakati unataka ujitolee. Ni wachache sana watataka uzoefu kwenye eneo la volunteering ama kufanya internship. Kwa hiyo pia anaweza akaamua kujitolea kwa mwaka mmoja, Ongeza pia nafasi ya uzoefu. Lakini nyingine hii ni adimu, si haitokei kwa urahisi. Kuna hizi part time job. Part time jobs unaweza ukawa unafanya kazi na taasisi kwa muda wa ziada, na labda unaweza ukawa ni muda wa jioni baada ya kutoka darasani, ama inaweza ikawa ni siku moja kwa wiki ama mbili kwa wiki. Inategemea na taasisi pia na uendeshaji wake, pia programu zake zikoje. Ndio maana nikasema ni nafasi adimu, sio rahisi kuipata, lakini wapo ambao unakuta hajahitimu chuo na amepata placement au amepata nafasi kwenye taasisi fulani na anafanya nayo kazi kwa muda wa ziada. Kwa hiyo ninadhani mtu akipata nafasi hiyo, akitumia uzoefu wa Fields, akajitolea, kuna namna fulani itaongeza thamani kwenye CV yake, atakuta kwa kiasi fulani amejenga uzoefu. Ndio.
Maana kukutana na hiyo changamoto, wengi walikuwa kidogo wanalalamika, wanasema sasa mimi nimetoka chuo sasa hivi naambiwa nipate experience ya miaka 3, sijui miaka mingapi, naitolea wapi? Kwa hiyo imekuwa kidogo ni kilio cha watu wengi kidogo waki uzungumza kwamba una kitabu chako ambacho kinaitwaje kile ambacho umekiandika?
Yeah, kitabu kinaitwa A New Graduate in Town, An Ultimate Solution to Post Campus Life.
Ambacho kinazungumzia kimezungumza ni kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, kuna mtu yuko huko Mbeya kabisa.
Yeah. Hiki kitabu kwanza nimekiandika mwaka 2019. Kinalenga kumwandaa mwanafunzi anayeingia chuoni, moja, awe na mtazamo sahihi anapoingia chuo, kwa sababu wanafunzi wengi wamekuwa wanaingia na tunasemaje, illusion, ni mawazo ya kusadikika. Anaingia akiwa na plani kwamba nikihitimu chuo, nikimaliza nitapata kazi, nitanunua kiwanja, nitanunua gari. Ana mipango mingi, lakini bado hajakutana na uhalisia wenyewe, maisha baada ya kuhitimu yakoje. Kwa moja, kimeandaliwa kumwandaa mwanafunzi apate uhalisia kwanza wa maisha baada ya kuhitimu ukoje, ili anapoingia chuoni aweze kuishi mtindo wa maisha ambao utamsaidia anapohitimu chuo, ulimwengu usimsurprise. Ahitimu sasa akiwa tayari ameshaelewa ninaenda kuingia kwenye dunia namna gani, na ajiandae kikamilifu kwamba napoingia mtaani sasa nina kitu fulani ambacho naweza nikafanya wakati naendelea kutafuta ajira rasmi. Lakini pia kitabu kile kinatoa mawazo ya biashara ambayo anaweza akafanya akiwa chuoni. Kuna baadhi ya biashara ndogo ndogo ambazo anaweza akafanya akiwa chuoni na pengine anapohitimu akaziendeleza zikawa biashara kubwa na ikawa hata ajira yake. Lakini pia kinaonyesha fursa kadhaa ambazo anatakiwa ajihusishe nazo akiwa chuoni. Vitu gani anatakiwa avifanye akiwa chuoni ambavyo vinaweza vikamsaidia anapohitimu aweze kuwa ni mtu ambaye ni competent kwenye soko la ajira. Kwa hiyo ni kitabu ambacho sasa ukiniuliza kinamfaa nani, moja kwa moja nitasema kinamfaa form 6 leaver anayejiandaa kuingia chuo, kinamfaa mwanafunzi ambaye tayari yuko chuo, na kinamfaa mtu ambaye amehitimu hivi karibuni, aidha ameajiriwa ama hajaajiriwa, lakini anahitaji kujiongezea nafasi ya vipato.
Nitakuja kwenye kitabu baadaye. Baadaye nitakuja kuuliza vizuri kuhusu hicho kitabu na nini hasa kimekushawishi ukakiandika, ilhali Watanzania wengi hatupendi kusoma vitabu kabisa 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 kabisa. Tutakuja kujua baadaye. Lakini sasa hivi ulimwengu umebadilika kidogo, umekuwa ni teknolojia imekuwa kubwa sana, na tumeshuhudia miaka hivi karibuni matumizi ya artificial intelligence kwa maana akili mnemba, AI imeanza kutumika kwenye mifumo mbalimbali, kwenye mataasisi huko na vitu vingine vingi. Namna gani kijana wa sasa hivi anaweza akatumia akili mnemba kama fursa pengine kwa jicho gani ambao unaweza ukamtazamisha kijana akaiona akili mnemba kama fursa?
Yeah, kwanza ninakiri pia ni fursa na lakini pia nitahadharishe kwamba haijaja kuondoa akili ya mwanadamu, imekuja kurahisisha kazi. Imekuja kumsaidia mtu aweze kuitumia kurahisisha kazi ama utendaji wake wa kazi. Ni kazi ambayo mtu angeweza kuifanya kwa masaa 6, anaweza akaifanya kwa nusu saa au hata dakika 10. Mwajiri anakuambia andaa ripoti labda ya project fulani, hauna haja ya kutumia siku nzima au siku 2 kuandaa hiyo kazi, ila tu unachotakiwa kujua ni namna gani nitaitumia akili mnemba, nitaitumia AI, nielekeze vizuri, niipe prompt nzuri sahihi, iliweze kuzalisha kitu ambacho ndo kinatarajiwa, kwa sababu Ile akili mnemba na yenyewe ukiipotosha na yenyewe inapotoka pia. Ukiipa prompt ambayo sio sahihi itakupa majibu ambayo pia ni ya kawaida. Kwa lazima mtu yeyote anayetaka kuifaidi ajifunze ujuzi wa kuitumia. Na ujuzi wa kuitumia upo katika namna sahihi ya kuipa maelekezo, kwa sababu ina adapt. Ndio maana kwa watu tunaoitumia mara kwa mara inafika hatua inaanza kuelewa wewe ni mtu wa namna gani. Inaisoma akili yako, inasoma mawazo yako. Kwa mwisho wa siku unaweza ukaipa maelekezo ya kawaida, lakini ilisha kujua wewe ni mtu wa namna gani. Lakini ukiitumia vibaya ama ukiitumia kwa namna ya kawaida, pia na yenyewe itakupa mwitikio wa kawaida. Kwa hiyo ninachoweza nikasema kwamba kwanza ni moja ya chanzo cha ajira. Ni moja ya chanzo cha ajira kwa maana kwamba ukijua kuitumia vizuri inaweza ikakufanya wewe uweze kucreate ajira ambazo bado wengine wana struggle nazo. Yeah, kuna watu sasa hivi hawalipii tena, hawamlipi tena graphic designer kuwatengenezea poster ama kipeperushi. Anaweza kuielekeza AI vizuri na ikamwandalia kipeperushi na kikawa vizuri kabisa kama ambavyo kimeandaliwa na graphic designer. Lakini kuna watu sasa hivi wanatengeneza business proposal, business plan kwa kutumia AI. Kwa maana ya kwamba wale waliokuwa wanalipia, wale waliokuwa wanaandaa business proposal, wanawachaji watu, kuna namna fulani wanaanza kupoteza soko. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani mtu anaweza akaitumia yeye mwenyewe kuweza kuzalisha ajira. Lakini pia kwa wale ambao bado wanahitaji huduma, bado unaweza ukakuta mtu anaitumia hiyo pia kuwahudumia wengine. Yeah, kwa hiyo ni fursa kubwa ya ajira, inazalisha ajira kwa sasa kwa kiasi kikubwa, lakini pia imerahisisha utendaji kazi na mwajiri anahitaji spidi. Kwa hiyo kama waajiri wanahitaji mambo yaende haraka, pia yeyote ambaye anaweza kaonesha ujuzi wa kuitumia AI kuweza kuongeza productivity kwenye taasisi, maanake huyu mtu pia ana nafasi kubwa ya kupata promotion hata kwenye eneo lake la kazi. Yeah.
Sawa, tunaendelea mtazamaji, kama unavyotuangalia hapo na kutusikia tunazungumza kuhusiana na masuala mazima ya vyeti hivi, hii elimu ya cheti ambayo mtu anakuwa nayo, lakini pia na ujuzi kwa vitendo. Kumekuwa kuna kazi zingine ambazo zenyewe kidogo ukiwa na elimu peke yake ya kawaida pasipokuwa na ujuzi wa vitendo inakuwa ni ngumu sana. Japokuwa kuna baadhi ya kazi bwana, mimi huwa nashangaa sana. Kwa mfano hizi kazi za civil engineering hizi, unakuta mtu ambaye ametoka chuo tukasoma engineer huko tana na mtu ambaye yule ambaye anafanya kazi kwa vitendo, yani yeye kazi yake anawaza, lakini yule ambaye anaitekeleza kwa vitendo anatumia nguvu kubwa, lakini hela nyingi inaenda kwa yule ambaye anasimamia kazi, sio yule ambaye anatengeneza. Ushawahi kufanya kazi inaitwa saidia fundi? Saidia fundi ni kazi moja, au kama ushawahi kusikia, ni kazi ambayo kuna fundi na kuna saidia fundi. Yule saidia fundi sasa yeye ndio anahenyeka kweli kweli pale chini, yani Kuliko fundi.
kuliko fundi.
Afu fundi ndo anapata hela nyingi kuliko saidia fundi, wakati saidia fundi anakamilisha mawazo ya fundi. Ndio mifumo ambayo ipo bwana. Tupate kusikia kile ambacho wananchi wamekizungumza bwana. Tuna Esther, mwanahabari wetu Esther Peter ambaye alizunguka mitaani kuja kuweza kuzungumza pia kupata maoni ya watu, kuweza kujua ni yapi hasa ambao wanazungumza juu ya hichi ambacho tunakizungumza sisi hapa, ujuzi wa vitendo na elimu ya cheti cha kawaida, kipi hasa ambacho kina thamani kubwa kwa sasa kwenye soko la ajira. Mimi baada hapo nitarejea kwa ajili ya kuweza kukamilisha kile ambacho kitakuwa kimesalia.
Mambo vipi mtazamaji, leo nipo katika mtaa wa Tandika ambapo maisha halisi yanaendelea. Kundi kubwa la watu wenye vyeti na wasio na vyeti wapo wanasaka riziki ya kila siku. Sasa leo nimetembelea hapa ili kuweka mambo wazi. Je, katika soko la ajira uraiani, mtu akiwa na lundo la vyeti lakini na mtu ambaye ana ujuzi kwa vitendo, yupi ambaye yuko rahisi zaidi kupata kazi?
Mimi naitwa Zainab Kungulilo. Kwa hiyo inachotakiwa mtu anaposoma asome na concentrate kwenye kujifunza kazi ambazo zitamsaidia, yaani ndani ya akili yake asisome kwa kulenga ajira, asome kwa kulenga kujiajiri.
Ndugu yangu, kwa hali yetu sisi tuliokuwa nayo Tanzania, ni bora ujiajiri binafsi wewe mwenyewe, usitegemee kuishi na cheti mfukoni, kwa sababu wapo watu maengineer tunawaona masokoni huko, mtu anabeba gunia, mtu ana elimu yake nzuri, wapo hapa. Katika asilimia 90 ya watu tulikuwa nao hapa sokoni sisi kwenye shughuli zetu hizi, wapo watu wana vyeti, watu wamesoma vizuri tu, lakini mpaka leo tuko nao hapa anabeba gunia kutokana na nini? Ajira zile hamna za kijamii. Sasa ni bora mtu ujishughulishe wewe mwenyewe, utafikia kwenye mafanikio yako.
Mimi naitwa Hawa Sare.
Akiwa na ujuzi anapata, si anakaa anajiajiri mwenyewe, umenielewa? Kwa sababu kama atasubiri ajira, huyu hapa sinaona ana duka hapa, lakini atamchukua ndugu yake, hawezi kumchukua mtu baki. Aha, ni sawa. Sasa wewe mwenyewe ushatupa hela mzazi, mpaka imefikia hatua ya mwisho kabisa, mtoto kamaliza, anategemea nini? Serikali ndio imnyanyue, kwa sababu vyeti vyake si vinajionyesha. Sasa ukienda serikalini kazi hamna, tunawasomeshea nini? Basi bora tukae naye tu au tuwaoneshe shamba, maana shamba halina ujuzi. Shamba ukiinama ukilima una chochote Nguvu zako.
Nguvu zako.
Lakini ikisoma watu tunapata shida, tunapata hasara, alafu matokeo yake kazi hamna, anachukua anaweka uvunguni, baada ya miaka 3 cheti kimefubaa. Kwa sababu hata kama ndio uko daktari, si unataka ujiendeleze, si unatoka ukajiendeleze, naye ni hivyo hivyo.
Na hayo ni maoni ya wananchi, wamezungumza mengi. Wengine wameangukia katika kwamba mtu akiwa na vyeti ndio rahisi zaidi kupata kazi, lakini mwingine amesema ukiwa na ujuzi wa vitendo basi ndio inakuwa rahisi zaidi kupata kazi. Hii ni Sauti ya Mtaa, usisite kudondosha maoni yako ili kila mtu aweze kufahamu wewe unawaza nini. Mimi ni Esther Madege na hii ni Morning Shine. Nirudishe Mike Studio.
Naam, tumetoka kutazama hapo wananchi wakizungumza wakitoa maoni yao kutokana na hichi ambacho tunakizungumza hapa, mustakabali uliopo kati ya elimu ya kawaida hii ya cheti na elimu hii ya au ujuzi wa vitendo, ni kipi hasa ambacho kinahitajika sokoni kwa sasa, japokuwa ukweli ni kwamba wengi hasa wanahitaji kile ambacho mtu anaweza kukifanya kwa vitendo. Mimi nakumbuka bwana, wakati fulani nilikuwa nimeenda kufanya kazi moja sehemu fulani. Nimefika pale ndo fresh from school kabisa, nimetoka shule sasa, nimetoka chuo na kidigrii changu hapo cha maskomo, utaniambia nini mtaani hapo na vimba. Nikaenda kwenye taasisi moja. Sasa nimefika pale wakasema sawa, tutaanza kazi, ila kabla hujaanza kazi mjitolee kwanza kidogo, tupime kwanza uwezo wako. Nikasema sawa. Sasa unajua ukiwa mnafanya zile quiz darasani, mnafanya zile testi, mnapiga na practical za vitendo, kwa kali yangu mimi naona kama nilikuwa nimefanya kitu fulani, umeongea kidogo, unajua unafanya vizuri, nasema hapa nitawakalisha sana nikifika pale, yani nitawakalisha kweli kweli. Haya, kwa nafasi hapo. Hali inakuwa ni tofauti kutokana na kile ambacho unachokiona darasani na unachokutana nacho pale ni vitu viwili tofauti. Nilikutana na surprise kubwa kweli kweli ambayo siku ilibidi niwe mpole kwanza, ilibidi nishuke chini kabisa na nikajigundua kwamba sijui chochote na niliona kabisa yule mwajiri ana haki 100% ya kuniambia nijitolee na nikae kwanza chini nisilalamike hata chochote kile, kwa sababu nikiangalia uwezo ambao ninao, niliokuwa nahisi ninao, nikijaribu kutazama na kile ambacho nakideliver pale ni vitu viwili tofauti na kile ambacho taasisi inahitaji wakati huo, kwa sababu inahitaji nikijaribu kupima mimi na wenzangu ambacho nakitoa, yaani ni vitu viwili tofauti. Kwa kuna muda of course lazima nikubali kupoteza ili niweze kujifunza hiyo, niweze kupata experience kwanza, wanafanyaje kazi, script, uandishi wa script uliofundishwa chuo ni tofauti na ambao unakuja kukutana nao kwenye kazi. Script inaandikwa tofauti, ukija huku ukienda kufanya hicho unakuta ni tofauti, ukija huku unakuta ni tofauti, ukija kuedit unakuta ni tofauti, kwa mpaka uje akili ile ikae sawa, ije akili iwe kwenye moto hivi, hapo ni miezi 3, 4, 5 mpaka 6, unakuta ndo akili sasa imetulia. Kwa nadhani waajiri pia wakati mwingine pia wako sawa kwa sisi ambao tunatoka, watu ambao wanatoka chuo moja kwa moja kumwambia mtu ajitolee au kumpa kidogo muda wa kupata experience au kwa mwanafunzi kwenda kupata experience ni jambo zuri, kwa sababu nadhani linamsaidia kuendana na mfumo wa mazingira ambayo anakuja kukutana nao kwenye kazi. Na ndio maana unakuta kuna mwingine anaweza, kwa mfano kwa kari yangu mimi, mtu anaweza asiwe na, nadhani sisi kidogo ndo sheria imekuja juzi hapa ya watu wenye ithibati na nini, kwa sababu kuna baadhi ya watu waliona kwamba kuna watu ambao darasani wapo wanaingia vizuri tu, lakini wakija huku kwenye taasisi hawawezi kudeliver kile kitu ambacho sisi tunakitaka na sisi tunahudumia watu, kwa kidogo inakuwa ni changamoto. Hiyo ni experience of course ambayo mimi niliwahi kuipitia na kwa sababu nazungumza mada hii nikasema sio mbaya, acha nikupushie kidogo. Ukijaribu kutazama kwa miaka tulionao sasa na miaka 5 mbele, ukijaribu kutazama Tanzania Soko kubwa hasa la ajira linakwenda kuegemea kwenye upande upi hasa?
Okay. Ninaona moja ya okay, soko la ajira kwa kiasi kikubwa ninaliona kwa litakuja kuegemea sana kwa watu ambao wanaweza wakawa na uwezo wa kutatua changamoto, sababu changamoto zinaibuka kila siku. Sasa na zinapoibuka zinahitaji suluhisho. Sasa yule ambaye ana uwezo wa kuwa na ujuzi unaotatua changamoto ndo atakuwa na soko kubwa zaidi. Ehe, kwa sababu nitoe tu mfano mwepesi. Sasa hivi tumekuwa na wizi mwingi wa mitandaoni. Unaamka asubuhi unakutana na message, tuma kwenye namba hii, ile nyingine haitumiki.
Sana sana.
Tunazipata sana hizo message. Kwa hiyo zimekuwepo changamoto za namna hiyo. Kesho na kesho kutwa tukipata na wale watu ukijaribu kuwa trace huwezi kuwapata, ukimpigia hapatikani, ukimtafuta huwezi kumpata. Lakini what if kesho na kesho kutwa tunampata mtu ambaye ni IT expert, anaweza kutusaidia watu tukawatrack, tukawapata, tukakomesha huo uhalifu. Huyo mtu atalipwa kiasi gani? Kwa sababu kuna watu wengi wanapigwa kutokana na huo utapeli. Kuna changamoto nyingi zinaendelea kuibuka kwenye ulimwengu wa leo na zinatu challenge. Kwa yule anayeweza kuwa challenge na akatafuta suluhisho, atakuwa na nafasi nyingi sana au kubwa sana ya kubaki kwenye soko la ajira. Yes, lakini pia inaegemea ama favor au soko la ajira pia itaegemea sana kwa watu wenye ubunifu. Ehe, wenye ubunifu kwa maana ya kwamba anaweza akafanya vitu kwa namna ya tofauti, vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika, lakini anaweza akavifanya kwa namna ya tofauti. Analeta ladha tofauti kwa consumers wa huduma zetu. Yes, kwa hiyo au pia nao wanaweza wakawa na nafasi kubwa ya kuweza kupata kubaki kwenye ajira. Yeah.
Sawa sawa. Na sasa wakati mwanzoni pia tulikuwa tunazungumza ukasema pia kuna changamoto fulani kidogo ipo kwenye mifumo kidogo ya elimu ambayo sisi Tanzania tumekuwa nayo, ambayo wakati mwingine inamwandaa mwanafunzi kwenye viwango ambavyo soko la ajira kama linamkataa hivi, linampa kidogo muda kwanza ndio liweze kumkubali. Ukipewa nafasi leo labda ya kukutana na waziri au ukapewa nafasi wizarani huko miaka ijayo, labda Mungu akafungua neema yake, utaanza na kitu gani cha kushughulikia ili mifumo ya elimu ikae sawa, kwa maana ya kwamba kizazi ambacho kitafuata kisipate matatizo ambayo kama watu wanayapitia sasa hivi?
Sawa, kwanza inabidi katika kutatua tatizo inabidi uanzie kwenye mzizi. Ya, kwa sababu tunapozungumzia mfumo wa elimu maana yake tunaanzia huko chini kabisa kwenye grassroots. Shule ya msingi. Mtoto anapoanza shule anatazamishwa nini? Hicho ni cha msingi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho naweza nikakifanyia kazi ambacho nadhani ni cha muhimu sana, tuwe na mfumo ambao kwanza utatambua uwezo wa mtu na kipaji cha mtoto. Tuanze kumwandaa kufuata passion yake. Kwa maana ya kwamba tukigundua huyu mtoto ana passion ya muziki, tumjengee uwezo huko pia. Hatupuuzi elimu nyingine, lakini tuanze kumwelekeza huko kumjengea uwezo wa muziki. Ana kipaji cha mpira, wakati tunamwandaa tunaendelea kumwendeleza kitaaluma, lakini tumjengee uwezo wa kuwekeza kwenye soka pia. Na hii ni changamoto sio tu kwenye mfumo wa elimu, hata wazazi wenyewe wanakuwa ni changamoto. Mzazi anataka mpangie mtoto wake asomee kitu fulani, haangalii mtoto anataka nini. Anataka kwa sababu tu amesikia taaluma, kuna taaluma fulani zinasifika, zina majina makubwa, eh? Uinjinia, wanasheria, udaktari, sijui pharmacist, nini ufamasia, okay, sijui uhasibu. Kuna taaluma fulani zimepewa sana heshima kiasi kwamba hizo mpaka unakuta na wazazi wanajaribiwa, wanaingia kwenye majaribu ya kutaka kumpangia mtoto asome kitu gani bila kuangalia mtoto ana passion gani, ana uwezo gani. Kwa jambo la kwanza ambalo nitalishughulikia mimi ni kuhakikisha kwamba ninatengeneza mfumo ambao unatambua kipawa cha mtoto na passion ya mtoto na unaweza ukamjengea uwezo kwenye huo.
Hata kama akiamua kwamba nakuwa mwalimu, nasomea walimu, lakini ana kitu ambacho amejenga uwezo ambacho anaweza akakifanya kama kitu chake cha ziada, au yeye mwenyewe akifikia umri wa utu uzima anaweza kuamua sasa kwamba naweza nikaingia kwenye kitu fulani ambacho sasa ninakipenda na nina uwezo nacho. Ya, hilo ni jambo ambalo nadhani ni la muhimu. Lakini cha pili ni kile ambacho nimekizungumza awali kwamba lazima mfumo wetu uweze kutambua elimu kwa vitendo. Tusiwekeze sana kwenye taaluma chache, lakini kila taaluma tuone namna gani tunaweza pia tukaiwekea elimu ya vitendo, lakini pia tukaijengea mfumo wa sijui nisemeje kwa Kiswahili, lakini nazungumzia ku commercialize. Ninawezaje kuipeleka hii taaluma kwenye soko au nikaigeuza kuwa biashara, si ndio? Kuna sasa hivi zimeibuka fursa nyingi za elimu huria, hizi QT centers, si ndio? Lakini hiyo ni elimu, yani hiyo ni taaluma ya, tunasemaje, nani, taaluma ya elimu, si ndio? Wanaosoma education. Sasa sio wote wana mawazo hayo, sio wote wana ujuzi huo, lakini ile ni ajira. Sasa ni namna gani huyu aliyesoma ualimu atoke pale naye aende akafungue senta yake, aanze kutoa elimu na iweze kuwa kuthibitishwa tu vizuri kitaalam, wanamthibitisha huyu mtu kwamba anaweza kutoa elimu yenye ubora unaotakiwa kwenye soko. Sasa lazima tufike hiyo hatua kwamba huyu mtu anayesoma saikolojia namna gani atajibrand, anaweza create ajira yake mwenyewe, namna gani huyu aliyesoma elimu anaweza kwenda kuanzisha kituo cha kutolea elimu ama shule, ili mwisho wa siku pia tusitegemee kuajiriwa. Mwisho wa siku ulimwengu unabadilika, sio Tanzania tu, sio Afrika tu, yaani ajira imekuwa ni changamoto. Kwa lazima watu wajifunze kuwa wabunifu wa ajira zao. Kwa ni muhimu kujenga mfumo ambao utamwandaa mtu kuweza kucommercialize kile anachokisoma, lakini pia aweze kukifanya kwa vitendo kuliko nadharia.
Sawa, kuna swali moja la kizushi kwanza nikuulize. Kuna wakati tulikuwa nadhani last week hapa nilikuwa naongea na mtu mmoja tukawa tunabishana kidogo. Yeye akasema kwamba anaamini kwenye kitu kimoja. Mtoto akishatoka ametoka da la kwanza, ameenda la saba, form 1, form 4, toka form 4 pale aingie diploma kwanza, aingie diploma, achane masuala ya kwenda advance, kwa maana ya hiyo high school is form 5 na form 6. Akitoka hapo aende either akafanye kazi kidogo, afu ndo aende ajiendeleze achukue degree. Mwingine akasema "Ah, hapana, ni bora atoke aende mpaka form 4, akitoka form 4 aende mpaka form 6, 6 aende chuo." Sasa yule mmoja akasema kwa fact, akasema mimi nina ushahidi wa vijana sio tu wawili watatu, wengi tu ambao pia diploma ukiwaleta kwenye anakuja kushindana kwenye degree, namaanisha mfano ukiwaleta kwenye huyu ambaye amepita mpaka advance, ameenda form 6 amekuja kusoma degree na yule ambaye kapita diploma akaja Degree, hawa ukiwaleta kwenye ushindani watu wawili tofauti, kwa sababu wa diploma atakuwa na vitu vingi vya vitendo kuliko yule ambaye amepita.
Alafu anakuja kusoma degree.
Na of course mimi pia nilishuhudia hiyo. Kuna baadhi ya watu kwenye wakati tunasoma ambao walisoma diploma walikuwa wanatukalisha sana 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 sana. Kwenye uhalisia ipoje hii? Ni sawa au ni ile kasumba ambayo tumejengea sisi kwamba lazima ufike mpaka form 6? Kuna heshima fulani hivi lazima ambayo tunakuwa nayo hata mtaani unavimba kwamba mimi nimefika mpaka form 6, lakini ukija kwenye uhalisia ni kweli?
Haya mambo yote bwana ni mindset, mtazamo ya, kwa sababu zote hizo ni elimu na ni madaraja mazuri tu ya kitaaluma ya kielimu, lakini pia tukubali tusikubali, mtu aliyesoma diploma, ndio maana mtu aliyesoma diploma anaweza kuajiriwa moja kwa moja. Umewahi kuona mwajiri anatoa tangazo anasema qualification form 6 leaver?
Hapana.
Hapana. Mtu mwenye diploma huyu tayari ana qualification. Huyu ambaye ana cheti cha form 6 hana qualification bado. Kwa hiyo ninaweza nikasema huyu aliyemaliza diploma na anakuja kuingia kwenye degree ana advantage zaidi kwa sababu ameshaanza kuspecialize. Huyu aliyehitimu kidato cha sita bado haja specialize. Kuna ndo anaenda sasa kuchagua asome kitu gani. Lakini huyu tayari ameshajua anachokisoma na amesha kisoma kimsingi, anaenda tu kujiendeleza. Lakini pia kwenye soko la ajira hawa watu ni tofauti kabisa. Huyu tayari ana specialization, huyu hamna mtu anaweza kumchukua. Ya, kwa hiyo ni mtazamo tu, mwingine anapenda okay, nipitie huu mfumo ambao umezoeleka, niingie high school nisome form 5, form 6 then niende chuo.
Lakini huyu amemaliza form 4 na tumekuwa na mindset ya ovyo, yani unaweza ukakuta tunawachukulia poa hawa watu. Unaona kabisa kama vile bado kuna kitu kinamisi, lakini hapana.
Wanachukua kama watu ambao form 4 walikuwa matokeo mabaya.
Lakini pia kuna watu wanahitimu kidato cha sita anashindwa kufaulu vizuri, inabidi arudi kutumia cheti cha form 4 akasome diploma.
Arudi tena. Nina watu wangu, marafiki zangu wengi tu wa hivyo ambao wamefika mpaka form 6.
Yes. Kwa hiyo naona pia unakuwa umepata hasara ya muda. Na mimi katika hilo nabaki neutral, kwa maana ya kwamba mtu akisema mimi path yangu nataka nimalize form 4 nisome diploma, mimi naona huyu mtu bado yuko sahihi. Na anayesema basi mimi nitaenda high school bado yuko sahihi, japokuwa yuko sahihi kwa mtazamo wake, ila mimi preference yangu, japo mimi pia nimepitia huu mfumo wa kawaida, nimemaliza form 4 nikaenda form 5. Lakini pengine ningepata akili mapema ningeweza kusema kwa sababu pia inafupisha safari. Kwa sababu unaweza ukamaliza diploma na ukapata kazi.
Ukapata kazi.
Na ukaja kusoma ungali umeajiriwa. Yeah, lakini huku unaona kabisa kuna namna, na kuna baadhi ya nchi zingine hazina hiyo mifumo ya hapa high school. Mtu akimaliza form 4 hiyo anaweza kuingia kwenye, kuna ambazo wakimaliza form 4 anaingia kwenye degree moja kwa moja. Lakini kuna wengine wanapita kwenye diploma, inategemea na ubora wa elimu ya mfumo wa elimu wa nchi husika. Yeah.
Da, mwenyewe kuna wakati nikafika nikasema isei, miaka miwili mbona kama nilikuwa nimeipoteza tu bure. So ningepita tu shortcut nikaja nikatokeza kwa mbele huko.
Japokuwa wengine inawasaidia kujipanga zaidi, kwa sababu unakuta kuna mwingine ametoka amemaliza form 4 amefaulu, lakini kuna namna fulani hata ukiangalia kuna namna fulani alikuwa hajawa ready. Yani kuna namna, kwa sababu unajua kwa elimu yetu ya chuo ya vyuo hivi, chuo kikuu ama vyuo vya kati. Okay, medium of communication ni Kiingereza kwa kiasi kikubwa kama usomi taaluma ya Kiswahili. Kuna mwingine pia kwa muda huo wote mpaka anamaliza kidato cha 4 bado alikuwa na changamoto ya lugha. Tunajua hiyo ni janga la kitaifa. Kwa hiyo pengine akipitia hapa advance, kuna namna wengine huwa wana upgrade hapo, inawasaidia pia kuweza kuwa na ujuzi wa lugha. Kwa hiyo hata akija kuingia chuo tayari angalau anaweza kujieleza, maana unajua maisha ya chuo presentation za mara kwa mara yeah, ingawaje hata mtu wa diploma pia anakuwa na nafasi, lakini huyu aliyepita huku kidogo amepata muda wa ziada wa kujipanga pia kwenye lugha.
Haya, tumalizie na kitabu kile ambacho umekiandika. Nikuuliza pale swali kinahusiana na nini na mwamko wako wa kuandika kitabu, ilhali kwamba Watanzania mwamko wa kusoma vitabu kidogo, unatumia mbinu gani kuweza kuhakikisha kwamba wanasoma kitabu?
Ya, niseme hivi, ni kwenye swala zima la, ni kweli nakiri kwamba Watanzania hawapendi kusoma vitabu, lakini wapo wanaosoma vitabu pia.
Yeah, wapo.
Yeah. Ni sawasawa na hapa ukasema bwana, unataka kuuza gari aina ya Cadillac Escalade. Obviously soko lake kwa Tanzania itakuwa chache kwa sababu ni gari la gharama, ni gari lenye bei kubwa. Kwa hiyo ukitaka kufanya hiyo biashara ujipange, kwa sababu ni wachache watanunua, lakini ukweli ni kwamba watanunua.
Watanunua. Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo hivyo pia hata kwenye swala la vitabu, sio wengi wanaopenda kusoma, lakini wapo wachache wanaopenda maarifa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni namna gani wewe utamarket hicho kitabu na kuweza kupitch kiweze kufika kwa audience ambayo ni sahihi, kwa sababu pia hutakiwi kumuuzia kila mtu. Unatakiwa uweze kuidentify ni audience gani inatakiwa kununua hichi kitabu.
Na mapokeo yake pia yamekuwaje baada ya ushakizindua tayari?
Yeah, kipo kinauzika mpaka sasa, na kwa kweli kilipokelewa vizuri, hasa kwa kuangalia feedback ambazo ninazipata na shuhuda ambazo nazipata kwa watu ambao wamesoma hicho kitabu. Baadhi ya wasomaji wangu wa kwanza leo hii wengine wana makampuni makubwa. Kuna mtu mmoja alinitumia mrejesho, ananiambia wakati anasoma kile kitabu alikuwa ametoka chuoni, alikuwa na idea ya masuala ya kuprint t-shirt. Kwa hiyo alikuwa anafanya biashara, anachukua tenda za watu, anaprintia t-shirt anauza, anapata tu cha ziada. Lakini aliposoma kile kitabu aka strategize, na anasema alikuwa na wateja kama 20 tu kipindi hicho, lakini kwenye kile kitabu nimeelezea moja ya mada inaitwa networking. Aliposoma mada ya networking ananiambia sasa hapa ananipa ushuhuda miaka miwili baadaye, baada ya kusoma kile kitabu ananiambia sasa hivi nina network ya wateja ambao wanachukua, ambao ni wateja wangu wa kudumu 400 plus, ambao ni taasisi za shule, kwa sababu ana print sana t-shirt za wanafunzi, sweta na nini. Lakini baadaye akaniambia au ni taasisi, achana na watu binafsi, alafu achana na taasisi zingine ambazo sio za shule.
Kwa hiyo akasema kile kitabu kimemsaidia sana. Lakini wapo wengine, kuna mwingine alikuwa ni mwanafunzi alikisoma akiwa chuo, akaniambia kwamba baada ya kusoma kile kitabu, baadhi ya mada alizokutana nazo zikamsaidia kujiamini na akaanza kutafuta fursa akiwa chuo. Nakumbuka alinitumia ushuhuda akasema, nimepata kazi kwenye redio fulani ya mtandaoni na nimeanza kurusha kipindi. Kwa sababu pia alikuwa na kipaji cha utangazaji. Kwa hiyo akawa amejaribu kufanyia kazi yale mawazo na kile kitabu kikamsaidia kupata kazi. Lakini pia kile kitabu wamekichukua hata watu ambao wamekisoma, hata watu ambao sio wanafunzi na kimewasaidia. Ya, kuna mtu mmoja ananiambia, nimekumbuka kijana mmoja pia aliniambia yuko Iringa, alisoma kile kitabu akapata wazo la kwenda kufungua tuition center. Wakati ananitumia ushuhuda aliniambia alianza na wanafunzi 6 wa majirani, lakini wakati ananitumia ule ushuhuda akasema sasa hivi nina wanafunzi 37 na nataka nitafute eneo niweke center kabisa. So far sijafuatilia kujua anaendeleaje, lakini ilikuwa inanipa hamasa kwamba okay, nimeandika kitabu ambacho kinaleta matokeo kwenye maisha ya watu. Yeah, kwa hiyo ni kitabu ambacho kimegusa maisha ya watu na kwa sasa hivi nimekiboresha kwa sababu wakati nakiandika nilikiandika kwa lugha ya Kiingereza. Watu wakawa wanatamani kiwe kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nimesha kitafsiri, lakini pia nimeki revise, tunasemaje kwa Kiswahili? Nimefanya toleo jipya. Kwa kuna vitu vipya nimeviongeza kwa sasa hivi kwa sababu pia ulimwengu umebadilika na kuna fursa mpya zimezaliwa. Kwa hiyo nimekirevise upya sasa hivi.
Sasa.
Na kinapatikana kwa njia mbili, anaweza kupata hard copy, lakini pia mtu anaweza kupata soft copy, anakipata moja kwa moja mtandaoni. Yeah.
Bure au kule soft copy inabidi alipie?
Ananunua tu moja kwa moja, analipia moja kwa moja kwenye mtandao.
Na hard copy pia inapatikana wapi na mchakato wake ukoje kwa hard copy?
Hard copy anaweza akawasiliana na mimi moja kwa moja, sijaviweka kwenye bookshop.
Okay.
Nimekuwa na vipush mimi mwenyewe. Kwa hiyo anaweza akavipata kupitia namba yangu ya simu.
Anaweza kaitaja tu.
Yeah, namba yangu ya simu ni 0769 263 980. 0769 263 980.
Tumalizie sasa kwa kumshauri kijana mmoja ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na hichi ambacho tumekuwa tumekijadili hapa, masuala mazima haya ya ajira. Unamshauri nini kijana sasa kwa kuzingatia soko la ajira ambalo lipo sasa hivi Tanzania, wapi hasa afanye nini hasa afanye ili aweze kuwa na thamani kubwa sokoni? Asije kupigia simu kijana akamwambia, bwana, nimechukua namba yako pale, mimi nilikuwa naomba kazi blaza. Karibu sana.
Yeah, niseme tu hivi, ni muhimu sana kuwekeza kwenye ujuzi, sio kitu cha kupuuza, ni muhimu sana, na asisubiri tu mfumo ambao tunazungumzia, yeye mwenyewe aanze kuchukua hatua kuanzia sasa, kwa sababu cheti kitakufungulia mlango wa kuingia mahali fulani, lakini ujuzi utakufanya ukae ndani baada ya kuingia. Kwa sababu mwisho wa siku mtu ama mwajiri anataka aone ni kitu gani cha ziada unakifanya mle ndani, ni thamani gani umeleta mle. Kwa hiyo kuna wengine anaweza kapata kazi kwa kubahatisha, mwisho wa siku ukatimuliwa pia kwa sababu hauleti matokeo. Kwa hiyo ujuzi ni muhimu, sio tu kwamba utakusaidia kupata kazi, lakini utakusaidia pia kubaki ndani ya kazi na kuendelea kupata promotion zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kutafuta ujuzi, na hii sio tu kwa wahitimu, hata ambao tayari wapo kwenye mfumo wa ajira. Yaani ni muhimu kuendelea kujijengea uwezo, kuwa na personal development ili uendelee kuwa relevant kwenye ulimwengu wa sasa. Yeah, kwa hiyo huo ndio ushauri wangu tu. Na huo ujuzi unapatikana sasa hivi kiganjani, mtu anaweza kajifunza vitu vingi, skills za ziada kupitia simu yake, kujifunza mtandaoni. Ingia YouTube, tafuta communication skills, jifunze. Tafuta productivity, jifunze. Tafuta namna ya time management, tafuta namna gani unaweza ukatumia haya. Mwingine ajui hata kutumia Excel, kajifunze. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida katika mazingira ya kazi. Kuna mwingine mpaka leo hajui kutumia hata kompyuta, anaweza kajifunza YouTube. Kuna tutorial nyingi za namna ya kutumia software mbalimbali, Microsoft Word na program mbalimbali za kompyuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaweza akajifunza yeye mwenyewe kabla hata hajaingia kwenye ajira.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako na hiyo elimu ambayo umeitoa hapo kwa Watanzania, basi itakuwa imewafikia na bila shaka wataifanyia kazi kama ambavyo umeizungumza hapo. Huyu ni Amos Kamukulu, tumezungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na masuala mazima haya ya vyeti hivi na ujuzi wa vitendo.
Ni kitu gani hasa ambacho kinahitajika sokoni kwa sasa kwenye soko la ajira, na ametoa pia na ushauri hapo kwa kijana ambaye anamtazama sasa hivi, ni kitu gani akizingatie ili tuepukane na tatizo la kulalamika kwamba mtaani siku hizi ajira hakuna. Kumbe wakati tunazungumza ule ushauri pale, nikakumbuka stori moja ambayo nilisikia sisi kwenye fani zetu hizi kuna kitu kinaitwa public relation, kwa maana ya kuna kuwa afisa habari au afisa uhusiano wa taasisi fulani au wa serikali kwenye taasisi yoyote ile. Afisa habari mmoja sehemu moja kwenye manispaa fulani ameajiriwa pale. Unajua sasa hizi za kwa mifumo kidogo ya nyuma kidogo ile ya ajira ambayo una apply tu afu mwisho wa siku unafanya tu interview mbili tatu na unaenda. Fika kule kwenye kazi hajui kupiga picha, hajui kuandika story, hajui kufanya nini, fresh from school huyo, yani ambaye bado, yani unajua kuna ile mtu ametoka chuo ameomba kazi, wakati huo anatafuta kazi amekosa, hajiendelezi na kile kitu anaacha anakwenda akisikia tangazo la kazi ana apply tena, lakini anachokifanya ni tofauti na kile ambacho anakwenda kukiomba. Kwa mwisho wa siku unakuta anasahau kila kitu. Anakwenda kufanya kazi pale, yani hakumbuki chochote, kamera hajui kushika, hajui kufanya nini. Kwa mwisho wa siku unakuta umeajiriwa, ndo unaanza kupata experience kwa wale ambao umekuta pale, kwa maana ya wakufundishe kazi. Sasa kama ndo watu wanakuta wana elimu ndogo kukuzidi, inaonekana wewe hauna maana yoyote ya kuwepo pale. Na kama ingekuwa ni taasisi za binafsi hizi, maana yake wewe hata wiki mbili uchukue.
Yeah, kabisa kabisa.
Washaona namna ya kukufanya. Mtazamaji, mimi nikushukuru sana, muda wangu umekimbia kweli kweli, ni saa 3 sasa hivi na dakika 5, muda umetuacha. Nikushukuru sana kwa kuwa na sisi, mimi naitwa Bushipe, nikutakia asubuhi njema, tukutane kesho. Kwa heri.